Mambo matatu ambayo Mwizi Mwema anatufundisha. Na la tatu, usikose kabisa.
Hebu fikiria hii. Watu watatu wamepandikizwa msalabani. Kati yao Yesu hana hatia. Pande zote mbili wahalifu wana hatia. Dakika chache tu kabla ya kufa, mwizi mmoja anaanza kumdhihaki Yesu. Kama wewe ni Masihi, jiokoe na sisi. Mwizi mwingine anafanya kinyume, anasema sisi tunastahili adhabu hii, lakini huyu mtu hana kosa lolote. Kisha anamgeukia Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Hali ile ile, maumivu yale yale, lakini majibu tofauti kabisa.
Funzo la kwanza, hujachelewa.
Hata aliishi maisha mabaya, katika dakika zake za mwisho alimgeukia Yesu na kupata rehema.
Funzo la pili, kuwa karibu na Yesu haitoshi.
Wote walikuwa karibu naye. Mmoja alidhihaki, mwingine aliamini. Kuamini ni chaguo, si umbali.
Funzo la tatu, usikose hii. Wokovu haupatikani kwa kazi zako.
Hakuna muda wa kurekebisha makosa au kufanya matendo mema. Alisema tu, Yesu, nikumbuke. Na Yesu akamjibu, leo utakuwa pamoja nami peponi. Sikia hili, hujisafishi kwanza. Unamjia Mungu, yeye ndiye anayekusafisha.
Sasa ni wewe, ni mwizi yupi?